اللهم لك الحمد حمدا كثيرا مباركا فيه. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. نعم، أما بعد، kuna hadithi ya Mtume صلى الله عليه وسلم عن Juwayriya bint Al Harith Umm al-Mu'minin, mmoja katika wakeze Mtume صلى الله عليه وسلم, Bibi Juwayriya bint Al Harith min Bani Mustaliq. Huyu Umm al-Mu'minin radhiallahu anha, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam, yakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kharaja min indiha bukra, ametoka mapema kutoka kwake siku hiyo, hina salla subhi wa hiya fi masjidiha, amekwenda kusali Mtume subhi na yuko katika pala pake. Baada ya kusali amekaa pale pale. Thumma rajaa baada an adha, baada ya masaa mawili matatu kupita karudi wakati dhuha, wa hiya jalisa, naye amekaa pale pale anaomba dua tu, huyu Bibi Juwairia binti al-Harith. Hawa ndio wakeze Mtume na watu wa mwanzo, vipi walivyokuwa wakifanya ibada. Kwa hiyo hakuna kitu muhimu zaidi kuliko ibada. Faqala sallallahu alaihi wasallam, taban akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma zilti ala alhali allati faraqtuki alaiha, bado upo katika kikao kile kile nilichokuacha, nimekwenda zangu kusali, nimekaa nje, nimerudi sasa hivi na uko pale pale. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam haya maneno, ma zilti ala alhali allati faraqtuki alaiha. Taban yeye kajibu, qalat na'am, pale pale. Faqala sallallahu alaihi wasallam, nini kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kamfundisha dua huyu bibi aisome, laqad qultu ba'daki arba' kalimat, hakika nimesema baada yako wewe mimi maneno mane, thalatha marat, mara tatu. Yani dua hii sunna yake itakuwa kuisoma mara tatu. Law wazinat bima qulti mundhu al-yawm lawazantuhunna, ukipima uzito wake basi utakuwa zaidi kwa jambo lolote ile. Na maneno yenyewe ni haya: subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Mara ngapi kasema? Mara tatu ikisomwa basi uzito wake unapita kila kitu. Hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufundisha kwamba dua hii kama alivyomfundisha mkewe Bibi Juwairia binti al-Harith, kikao kikubwa ulichokaa hichi, lao ungelisoma dua hii mara ngapi, basi ingelikuwa thawabu zake kubwa zaidi. Kwa hiyo unajifunza leo kama alivyosoma shekhe wetu baada ya sala, sasa hivi dua hii kaitia katika dua zake, na dua ni nzito sana. Tutaelezea sasa hivi maana ya dua na halafu kisha tuhifadhi kwa pamoja, ili tuwe tunaongeza katika uradi wetu wa kila siku insha Allah. Dua yenyewe inasema nini? Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam tuisome mara tatu hii. Mara ngapi? Laqad qultu ba'daki arba'a kalimat, mimi nimesema baada wewe mimi kuondoka nimesema arba'a kalimat, maneno manne, thalatha marat, mara tatu. Lau kipimo uzito wake, lau uzinat bima qulti mundhu al-yawm lawazantuhunna, basi uzito wake ulikuwa mzito. Au tokea leo kama tungelifanya jambo lote la kheri alafu ukapima uzito maneno haya manne, basi mazito sana haya. Hii dua subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Tutasoma mara chungu zima ili tuhifadhi leo leo hapa insha Allah. Tukipata dua moja leo tukaongeza katika Katika hazina yetu tulikuwa nayo, basi hii ni kheri kubwa. Wala tunahaja kwenda katika dua chungu zima, iliyobakia ni kujua maana yake ili nini tuweze kuhifadhi, alafu kisha tunaitumia kila mara. Tupojua uzito wake, hapo ndio tupoona umuhimu wake. Subhanallah bihamdi, dua yenyewe subhanallah wa bihamdi inaanza na subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim, kama hadithi nyingine kwamba maneno mawili, kalimatani, maneno mawili ametusifia Mtume sallam katika mizani, thaqilatani fil mizani, katika kupenda Mwenyezi Mungu habibatani inda Rahman, napendwa katika ulimi khafifatani ala lisan, kwenye ulimi mwepesi, katika uzito mzito sana, katika kupendwa na Mwenyezi Mungu anapendwa sana. Subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Ukiona katika mambo ambayo yanatuhimiza Mwenyezi Mungu katika maamrisho yake katika Qur'ani na zilizokuja kwa njia ya Mtume sasa katika hadithi moja, subhanallah ni kubwa sana, kubwa sana, kwa sababu unaposema subhanallah peke yake unamtakasa Mwenyezi Mungu na kila kitu, umempa sifa zake ipasavyo bila kumjua vilivyo Mwenyezi Mungu kubwa wake. Huwezi, akili yako haiwezi kubeba kumjua, kwa sababu kishasema walam yakul lahu kufuwan ahad, akasema laysa kamithlihi shay. Lakini Mwenyezi Mungu kwa finyu ya ilmu yako na uwezo wako wa kufahamu mambo inatosha mikwangu naridhika na sema subhanallah. Sema nini? Umeshanipa haki yangu bila kujua ukubwa wa maana subhanallah, sema subhanallah. Halafu ichanganyike wa bihamdihi tena, inakuwa kubwa zaidi. Ndio kwa maana tukaambiwa uzito wake kubwa katika mizani, subhanallah bihamdihi subhanallah alazim, subhanallah pamoja na hamdi, subhanallah ambayo ilikuwa yeye ni adhim, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni adhim. Kwa hivyo maneno haya subhanallah, kumsabih Mwenyezi Mungu, kumtakasa Mwenyezi Mungu kwamba yeye Mwenyezi Mungu ametakasika na kila sifa unayojua wewe. Chagua sifa yote nzuri ya kiumbe chochote kilichokuwa kizuri, nguvu kama simba, ukubwa kama tembo, nguvu kama nini, abadan vyote hivi wala si chochote mbele ya sifa za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana sifa zake chungu zima. Kila neno katika majina yake Mwenyezi Mungu ni sifa. Wallahu alladhi la ilaha huwa al-Malik, falme wa kila kitu, al-Quddus aliyetakasika, Assalam, al-Mu'min, al-Muhaymin, al-Aziz, al-Aziz. Khalas, Aziz imemaliza kila kitu. Nguvu zake zinashinda kila kitu na hakuna kitu chochote kinachomshinda. Aziz. المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور إلى آخر 99 اسم، na kila moja ina maana ya utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukisema subhanallah wa bihamdihi, bihamdihi, alhamdu kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu, sifa na shukrani pamoja na hoja katika hamdi, ashukr, na kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndo yani mwenye kutakasika na kila sifa, mwenye utukufu wa hali ya pekee yake, subhanallah wa bihamdihi. Kamwambia Mtume sasa, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Sabbih, mtukuze mimi, astaghfir, jitakase nafsi yako, si ndio maana yake? Fasabbih subhanallah wa bihamdihi, umemtakasa Mwenyezi Mungu. Halafu naambia astaghfiruka ya Rabb, atakataa kukupa istighfar, atakunyima tauba, shamil, atakunyima abadan. Kwa hivyo fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Lesh? Kwa nini? Kwa sababu innahu kana tawwaba, anasamehe. Kama kwamba istighfar na tasabih moja nusu ya kutekeleza hoja kwamba vipi atasamehe Mwenyezi Mungu, sabih wastaghfir. Hizi nasaha Mwenyezi Mungu anampa mtume wake mpenzi wake, kwamba anamwambia kwamba wewe karibu utarudi kwangu, na tumesoma idha jaa nasrullah al-fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Khalas, ukiona ushindi umepata na watu wanaingia makundi kwa makundi, ujue wewe kazi yako umeshatekeleza, ili kabla kuja kwangu sabbih kathir subhana fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kwa hivyo subhanallah bihamdihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha mnaweza kuikuza ikawa kubwa sana, lakini lengo kwenye subhanallah Wa bihamdi. Aliposema lau ungelisema baada ya kutoka mimi maneno haya, yani kama kwamba namfundisha Bibi Juwairiya mkewe, na kama kwamba anamfundisha umma wake ila qiyam saa, mpaka siku ya kiyama. Semeni maneno haya, subhanallah, kutakasika kwake, wa bihamdihi, na kushukuriwa kwake, ashukuriwe na kuhimidiwa na kusifiwa. Idadi gani kusema? Kasema adada khalqihi. Wewe ukichukua kalkuleta yako ukihesabu kalkuleta itagonga mwisho wake namba ngapi? Namba 10, 12. Adada khalqihi, nani anajua idadi yake? Hakuna, hakuna anayejua idadi ya nini viumbe vyake. Idadi ngapi? Ikiwa viumbe vyake trilioni 10, milioni ngapi, bilion, trillion, quadrillion, pentalion, hexalion, sijui ngapi. Wewe mwisho utafikia katika nini? Ati kubwa utasema nini? Infinity. Ukiarabu asema la nihaya, haina mwisho, yani hajui, atasema namba inaendelea mpaka Allahu alam, bas. Sasa ile idadi adada khalqihi hakuna anayejua. Khalqihi sio binadamu, eh? Binadamu ni mmoja katika nini, idadi ndogo kabisa. Leo ingelikuwa sisimizi tu, sisimizi ingelikuwa idadi yake sisimizi ndio badala ya sisimizi idadi ile ndio binadamu. Watu wangelipatiana vichwa, wangelikuwa na kweli katika ulimwengu hamna ardhi ya kukaa, lakini Mwenyezi Mungu kajalia vitu, lakini kwa idadi huwezi kuamini, mabilioni na trilioni za ngapi wadudu waliokuwa katika ulimwengu huu, wengi sana. Kiumbe kimoja tu idadi yake ngapi? Sasa yeye anataka nakuomba ya Rab, nakutukuza, nasema mimi subhanallah bihamdi, nipe mizani yake thawabu kwa idadi ya viumbe vyako. Malaika sio kila siku anaingia katika nini? Baitul Izza 70,000 kila siku, anakipita harudi tena kila siku, toka kuumbwa kwa malaika na kuanza kupita mpaka siku ya kiyama wanaingia. Hebu hesabu 70,000 mara siku ngapi? Miaka mingapi? Karne ngapi? Idadi khalqi, wanyama waliokuweko, wadudu waliokuweko, ndege waliokuweko, vitu vilivyokuwa na uhai, nyota zilizokuwepo, jua, mwezi, sijui nini, sayari zote. Haya, hebu niambie idadi mchanga chembe ngapi? Adada khalqi kubwa sana, huwezi kukisia kabisa. Unamwomba Mwenyezi Mungu na atakupa thawabu zake. Basi ujue umuhimu wa dua hii. La ungelisema maneno haya Bibi Juwairia, thawabu zake usingeweza kuzipima. Adada khalqihi, idadi ya viumbe vyake alivyoviumba. Kaa hesabu. Tena katika ardhi tu wewe unasema hujafika pote. Hujaenda katika mbingu ya mwanzo, hujaenda katika mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya saba, idadi ya malaika, idadi ya viumbe, Allah wahdahu a'lam. Unajua, hebu niambie adada khalqihi ngapi itakuwa subhanallah bihamdihi. Ya Rab, nataka unipe shukrani hii thawabu zake kwa mujibu wa idadi ya viumbe vyako ulivyoviumba. Ndio maana yake nasema subhanallah bihamdi kwa mujibu wa nini? Wa idadi ya viumbe vyako, adada khalqihi, khalqillah. Halafu jambo la pili akasema tena waridha nafsihi, na ridha ya nini? Ya nafsi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapotaka kunini, anapokuwa anaridhika na kiumbe chake. Viumbe vingapi aloridhika nao? Wallahu aalam. Kwa hivyo idadi ya viumbe walioridhika nao, ikiwa binadamu, ikiwa ghairi ya binadamu, ikiwa malaika wote, Mwenyezi Mungu anawatuma malaika, la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, wanatekeleza yale wanaamrishwa. Kwa hivyo ni katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu malaika pia, kwa sababu wanatekeleza kwa kila alichoambiwa, bila kunungunika, bila kuchelewa, bila kukataa, bila chochote, bila subhanallah. Mwenyezi Mungu waridha nafsihi. Alafu tunakuja nyingine sasa, wallahi kila moja kubwa kuliko mwenziwe. Wa zinata arshihi, wa zinata arshihi, usivute ukasema wa zinata arshihi, wa zina, zina bi maana mizan, wazn, uzito, wa zinata, na uzito wa nini? Arshihi, arshi yake Mwenyezi Mungu. Hebu kubwa wake arshi iko kubwa gani? Peke yake mwenyewe mwenye kujua, malaika hawajui kubwa wake. Wa zinata arshihi maana yake nini? Na uzito wa arshi yake, sababu zake sio uzito wa shari. Tunakuomba ya Rabbi, na hapo mwingi wa rehema atakataa kukupa uzito wala si kitu kwake, si kitu chochote. Kama ukimwambia tajiri mkubwa kabisa nigee shilingi 5,000 10,000, sio hujaomba kitu, au sio?
Mwingine akamwambia 100, akamwambia sina mimi na 100 na nangoja na 100 nyingine kanunue kahawa, au sio? Lakini mtu mfukoni mwake huko na milioni 10 huku milioni 20, bwana ingie 100, chukua 10,000 nenda. Au uongo bwana? Sasa Mwenyezi Mungu unaweza kukisia vipi utajiri wake? Subhanallah. Kwa hivyo uzito wa arshi yake, hiyo arshi yenyewe unajua ukubwa wake. Hapa Maka tukenda, siku zote nafananisha nini na Maka, tukenda katika Kaaba, kama hujamkamata mtu wako uzuri mkono mkamaliza raundi 7 zile, akikuponyoka kidogo tukipiga pushi umuoni tena kwa zahma ya watu. Upeo wa macho yako watu wanazunguka, hata wakati mwingine upate hata kwenda mguu kidogo kidogo mnasota siku za hija au siku za Ramadhani mwisho mwisho. Hizo ni hiyo taafu raundi moja utachukua saa nzima tuimalize. Kidogo kidogo mnakwenda jinsi wa umma watu. Akikuponyoka mkono mtu, unajua watu wanafunga na nguo kitambaa. Usije kakimbia mako kwa sababu wengine hawajui njia, watu wazima wengine lazima. Sasa hapa akianza mtu hapa upande unapoanza ile bismillah Allahu akbar, unaanza kuzunguka tawafu ya Kaaba ile, basi mwenzio humuoni tena yote ile mbele yako humuoni. Na hii ni idadi ya watu pengine labda nusu milioni au 600,000 7. Halafu isitoshe ni Kaaba na pale padogo. Sasa kubwa arshi, unafikiri malaika wenye, kuna malaika alladhina yahmiluna al-arsha, wale wenye kubeba arshi ya Mwenyezi Mungu, idadi ya malaika Allah wahdahu alam. Wa man hawlahu, na wale wenye kuizunguka arshi Allah wahdahu alam. Pengine muda wote hajamaliza hata raundi moja au miaka yote kwenda kubwa arshi ya Mwenyezi Mungu. Yani kadri utakaofikiri wewe utazubaa, huwezi kupata jawabu. Na wewe unaomba Mwenyezi Mungu hii subhanallah bihamdi iliyotamka, nipe thawabu zake kwa uzito wa arshi yako. Hebu tazama, umeomba jambo kubwa na wala si kubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyemfundisha mtume wake, wafundishe waja wangu, mimi nataka kuwapa thawabu kwa wingi, basi waombe waseme subhanallah bihamdi. Sasa muhimu sana kauli hii. Alafu watu hapa akianza subhanallah, watu wengine wanatoka huko 33 tu anaona tabu kusema alhamdulillah, anaona tabu, au sivyo bwana? Na hawajui uzito wake, hawajui uzito wake watu wengi. Wazina arshi, na uzito arshi yake, nataka thawabu zake, thawabu za hii kauli ya subhanallah bihamdi moja uliyosema. Halafu akasema nini tena? Wa midada kalimati, wa midada kalimati, na wingi wa maneno yake. لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. لو ingelikuwa bahari yote ndio wino wa kuandikia nini, wa kuandikia maneno ya Allah, basi maji yote ungeliyamaliza. Lanafidat albahru, maji yote yangemalizika kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla maneno ya Mola wangu hayajesha. Halafu baadaye bahari mshakauka yote yote umetumia kama wino wa kuandika maneno ya Mwenyezi Mungu. Halafu sasa lete bahari tena kama ile, jaza tena bahari na ocean zote, walau jina bimithli madad
ولو جئنا بمثله،
naam, vipi bimithlihi madada, hata ukileta kama mfano wake tena madada, ili iongeze tena uandike tena.
ولو جئنا بمثله.
Leo utanua zamani kidawati kimoja kichupa kidogo cha Q-ink kile, miezi mingapi unatumia leo maliza. Unavuta kwa wino wewe, unatia nibu ndani, ukibinya zamani umejaa wino, unafunga kidawati cha nini. Zamani skuli tulikuwa tunatia katika kidawati wino ndani tunachovya na nibu na peni tunaandika na wino haushi ule. Hebu niambie, kichupa kile utaandika daftari ngapi utajaza wewe? Chungu zima, wala hakishi kichupa kidogo kile. Au aniambie, ingelikuwa lita moja wino, ingelikuwa tangi la 5,000 lita lile, wino wake utamaliza lini? La 10,000, la 20,000, tabia bahari yote maneno mangapi utaandika? Bahari yote ziondoke zote, Ocean Atlantic Ocean, Pacific Ocean, Indian Ocean, Arctic Ocean, Antarctic Ocean, zote zilete na lete na mito na maziwa, Lake Victoria na Lake zote yote changanya. Na kuna mito chungu zima, Mississippi na Nile na mingine yote lete. Basi hutomaliza maneno yake Mwenyezi Mungu. Ingelikuwa nini bahari yamuduha bisab'ati abhur ba'd, bahari saba nyinginezo.
Pia maneno hayatokwisha maneno kalimatullah. Subhanallah. Haya basi, wewe unaomba idadi yote hii kwa nini? Upate thawabu zake, midada kalimati. Mwenyezi Mungu maneno yake hayaishi kabisa. Hiyo Lauhul Mahfuz yameandikwa kila kitu, kila kitu, kila kiumbe iko habari yake kule, kila kiumbe, kila mti. Tokea ulipoanza kuumba miti, hebu niambie majani yanayoanguka mara ngapi? Na idadi gani? Wewe ukiambiwa shamba lako tu lidogo hili eka moja, nataka unisabie majani yanayoanguka kwa season moja tu, unaweza kuhesabu? Sibutu. Kijishamba chako la ardhi yote ya nchi nzima, la ulimwengu mzima. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, ujani mmoja uanguki ila katika ilmu ya Mwenyezi Mungu, na yote yameandikwa, kila kitu kimedawiniwa katika Lauhul Mahfuz. Utaweza kumaliza maneno Allah? Na si yote yalikuwa katika Lauhul Mahfuz maneno yake yote, wala si chochote. Subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo dua hii subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, nataka muiongeze katika listi yenu ya dua zenu, iwe mnazinini mnaomba pamoja na dua nyingine. Yalla, tuanze kusoma sasa mpaka tuanze kuhifadhi hapa hapa. Haya, tuanze. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Someni peke yenu sasa.